Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati leo hii Jumamosi, tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limewafukuza raia na kuchoma moto hospitali. Maafisa kutoka katika Wizara ya Afya wameripoti kwamba wanajeshi wa Israeli walivamia na kuchoma moto moja ya hospitali chache zilizosalia katika maeneo ya Gaza Kaskazini baada ya kuwafukuza wafanyakazi wa hospitali na wagonjwa ambao walikuwemo katika hospitali hizo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, moto ambao uliteketeza maeneo kadhaa ya hospitali ya Kamal Adwan ikiwemo maabara pamoja na idara za upasuaji. Jeshi la Israeli limedai kuwa hospitali hiyo ilikuwa ikitumiwa na wapiganaji wa Hamasi kama ni kituo cha operesheni zao, lakini halikutoa ushahidi wowote kuthibitisha madai hayo. Na wakati huo huo, jeshi hilo limeeleza kuwa moto mdogo ulizuka katika jengo tupu la hospitali, lakini halikujua chanzo chake. Tukio hilo limeongeza hali ya wasiwasi pamoja na machungu kwa wakazi wa Gaza ambao tayari wanakabiliwa na mateso makubwa kutokana na vita vya muda mrefu. Ripoti kutoka katika Wizara ya Afya Gaza zimeonyesha kuwa zaidi ya Wapalestina takriban 45,400 sasa wameuawa tangu kuanza kwa vita vya Israeli dhidi ya Hamasi, na zaidi ya nusu ya vifo hivi ni wanawake pamoja na watoto, hali ambayo inazidisha machungu katika jamii ya Gaza. Vita hivi vilianzishwa na Hamasi mnamo Oktoba mwaka wa jana baada ya shambulizi lao kusini mwa Israeli ambalo liliua takriban watu 1200 na kuwachukua mateka zaidi ya 250. Hadi hivi sasa mateka takriban 100 bado wanashikiliwa Gaza, ingawa ni theluthi mbili tu ya idadi hiyo ambayo inaaminika kuwa wako hai. Hii anakuambia imezidi kuibua maswali kuhusu mustakabali katika ukanda huo pamoja na mateso ambayo yanaendelea. Familia nyingi zilizokimbia makazi yao Gaza zinakabiliana na hali mbaya ya maisha wakati wa msimu wa baridi, na katika kambi za muda kando ya ufukwe wa Deir Bara, wakazi wanajitahidi kukabiliana na baridi kali pamoja na mazingira magumu. Mahema yao yamejengwa kwa turubai pamoja na vitambaa vilivyoshikiliwa na kamba pamoja na mbao ambazo hazitoi ulinzi wa kutosha dhidi ya upepo mkali wa bahari. Muhammad Soole, mkazi katika kambi hiyo, ameeleza kuwa watoto wake wanakwambia wanakusanya chupa za plastiki kwa ajili ya kuzichoma ili kupata joto. Watoto watatu walifariki wiki hii kutokana na baridi kali, huku daktari mmoja pia akiripotiwa kufariki kutokana na hali mbaya ya mazingira. Familia nyingi zinategemea msaada wa majirani pamoja na mavazi pamoja na chakula kidogo walichonacho. Na katika upande mwingine, waasi kutoka nchini Yemen walifyatua makombora kuelekea Israeli siku ya jana Ijumaa asubuhi, saa chache tu baada ya Israeli kufanya mashambulizi makali ya anga katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa. Jeshi la Israeli lilisema kuwa kombora hilo lilikamatwa kabla ya kuingia katika eneo la Israeli, huku tahadhari za mashambulizi ya anga zikitolewa katika eneo kadhaa kati ya Israeli. Waasi hao wa Kihouthi wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Israeli, wakielezea kama ni njia ya mshikamano kwa watu wa Palestina pamoja na Gaza. Aidha, mashambulizi ya hivi karibuni yanajumuisha kushambulia meli katika njia ya bahari ya Red Sea, huku Wahouthi wakisisitiza kuwa mashambulizi yao hayataisha hadi Israeli itakapositisha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya anga ya Israeli yalilenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa nchini Yemen na yakasababisha vifo vya watu 6 na kujeruhi wengine 40. Uwanja huo wa ndege ni mojawapo ya miundombinu muhimu katika mji mkuu wa Yemen na hutumiwa kwa safari za kibinadamu pamoja na abiria wa kawaida. Israeli ilidai kuwa mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ambayo inatumiwa na waasi wa Kihouthi ambao wamekuwa wakifyatua makombora kuelekea nchini Israeli. Na hata hivyo, mashambulizi hayo yamesababisha madhara makubwa kwa miundombinu ya kiraia, ikiwa ni pamoja na kuharibu mifumo ya urambazaji wa ndege pamoja na majengo ya abiria. Maelfu ya watu walikusanyika katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, kushiriki maandamano makubwa ya mshikamano pamoja na Wapalestina wa Gaza. Maandamano hayo yameongozwa na waasi wa Kihouthi yalijulikana na yalijumuisha kuchoma bendera za Israeli pamoja na Marekani, huku wakipaza sauti za kupinga mataifa hayo. Waandamanaji walibeba bendera za Palestina, Lebanon pamoja na Yemeni pamoja na mabango ambayo yanakemea uvamizi wa Israeli pale Gaza. Waasi hao wa Kihouthi wamekuwa ni sehemu muhimu ya vita vya Mashariki ya Kati, wakishirikiana na vikundi vingine kama Hezbollah pamoja na Hamasi katika kile ambacho wanakiita ni muhimili wa upinzani ambao unaongozwa na Irani. Wanasema shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka limekosoa vikali kabisa mashambulizi ya Israeli katika sekta ya afya ya Gaza. Mashambulizi hayo yanajumuisha hospitali pamoja na kliniki na yameathiri vibaya uwezo wa huduma za afya katika maeneo hayo. Wakazi wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji safi pamoja na dawa muhimu. Hali hii imefanya idadi ya vifo pamoja na majeruhi kuongezeka, huku juhudi za kibinadamu zikiwa ni changamoto kubwa katika ufikiaji ambao wameathirika. Na katika upande mwingine, wananchi wa Syria walikusanyika katika miji kadhaa ikiwa ni pamoja na Damascus, Hama, Daraa pamoja na Homs, wakidai umoja wa kitaifa dhidi ya migawanyiko ya kimadhehebu. Maandamano hayo yalifanyika baada ya sala ya jana Ijumaa na yaliwaleta pamoja watu wa madhehebu mbalimbali wakihimiza mshikamano wa kitaifa. Familia za waliopoteza maisha wakati katika utawala wa Bashar al-Assad pia zilijitokeza zikidai majibu kuhusu wapendwa wao waliopotea. Hali ya mshikamano imekuwa ni muhimu baada ya kuondolewa kwa utawala wa Assad, huku hofu ya migawanyiko ikitanda. Tukiwa katika upande huo huo wa Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, pale Irani tunaambiwa rais wa nchi hiyo kutembelea Urusi mwezi ujao kutia saini mkataba muhimu wa ushirikiano. Rais Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani atafanya ziara nchini Urusi mwezi ujao ili kutia saini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati wa kina kabisa kati ya nchi hizo mbili. Hayo yameelezwa na balozi wa Irani katika jiji la Moscow, Kazem Jalali, wakati akizungumza katika mkutano pamoja na wanafunzi wa Irani katika mji wa St. Petersburg, na amedokeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu pamoja na shirikisho la Russia ziko tayari kutia saini makubaliano hayo. Jalali amesema kwamba rais wa Irani atasafiri hadi Russia Januari 17, na katika safari hiyo makubaliano ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili yatatiwa saini pamoja na Pezeshkian na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Mnamo mwaka wa 2001 Tehran pamoja na Moscow zilitia saini mkataba wa ushirikiano wa muda mrefu kabisa ambao unajulikana rasmi kama ni mkataba wa msingi katika mahusiano ya pamoja. Hapo awali ulikuwa ni wa miaka 10 lakini uliongezwa hadi kufikia mwaka wa 2026.